Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii lakini kwa bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa. Bwana, kutokana na uvumi mwingi ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nikaona moja kwa moja kwamba hili jambo limekwisha fikia mahali penyewe na mahali pazuri zaidi kwa watu wangu wa nguvu wa Matukio Online TV, pia vile vile mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady. Nyie ndio watu wa nguvu kabisa, muweze kupata taarifa ambayo imetufikia hapa mezani kwa hivi sasa punde tu, na sisi tukaona mara moja tuweze kuichapisha ili uweze kuipata. Bwana, uvumi unaendelea siku zote na kusema kwamba Zari kwa sasa yupo katika mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Hilo kiukweli halipingiki. Kama wewe ni mtu wa mitandao utakuwa umekwisha kutana nalo hilo zaidi ya mara mbili au mara tatu, lakini pia vile vile moja wanafamilia wakiwa wanaendelea kulithibitisha hilo. Lakini jambo kubwa ni kwamba pale tu ambapo bibie Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kusema kwamba atakuja nchini Tanzania ili kuweza kuwaleta watoto kwa mzazi mwenza huyo ambao ni baba yao Tiffah na Nillan ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz, wengi wakajiuliza, ina maana Zari yule ambaye alikili na kusema kwamba hawezi kuja kwa mtu mzima Simba, sasa imekuwaje anataka kuja, kuna nini? Make maswali yakawa mengi zaidi, lakini jambo hilo halikuweza kuwapa shida watu wengi, kwa sababu siku zote wanasema kwamba mafumbo yanatokea, ila kwa watu wazima huwa wanaelewa nini kinaendelea. Kutokana na pia vile vile sinori ambayo inaendelea kwa hivi sasa baada ya siku mbili zilizopita Zari kuweza kumposti mtu mzima Diamond Platnumz na kuacha ujumbe mzito zaidi katika picha hiyo, wengi pia waliendelea kuelewa kile ambacho kinaendelea. Pia vile vile mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba wawili hao wameweza kurudiana kwa sababu taarifa ambazo tumekuwa tukizipata kutokana na vyanzo vyetu vya habari zimekuwa zikisema hivyo, lakini wengi wakiuliza, bwe bwana Matukio, hilo jambo limetokea wapi na imekuwaje? Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Matukio wanakuletea taarifa zote ambazo wanakuwa wanazipata, na pale tu ambapo wanakuwa wanazipata na wao watakuletea hata zile ambazo zipo chini ya kapeti, utaweza ukazipata hapa hapa Matukio Online TV. Bwana, hilo jambo limekuwa na ukakasi mkubwa zaidi, lakini hivi karibuni pia naweza nikasema Zari aliweza kufunguka mambo mazito zaidi na hata kugombana na kuingia katika mkwaluzano na Watanzania wengi baada ya kuweza kujibishana nao katika mtandao wa Instagram. Hapo ndipo ambapo Zari kiukweli alionyesha hasira zake, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakimzungumzia maneno mabaya zaidi, yeye amekuwa akikaa kimya, lakini pale ambapo aliweza kumgusa sehemu ambayo haistahili, kwa maana ya kuweza kumzungumzia binti yake Tiffah, hapo ndipo ambapo aliweza kumtibua. Lakini kauli ambayo aliweza kutoa akasema kwamba ikiwezekana naweza nisije hata huko nchini Tanzania, Diamond Platnumz yeye ndiye atakayekuja huku nchini Afrika ya Kusini. Lakini hilo jambo limekwisha kamilika, na kwa sasa naweza nikasema kwamba Zari amekwisha ongea na mzazi mwenza huyo na mambo yote wameyamaliza baada ya Diamond Platnumz kuweza kutumia watu wake kwa ajili ya kuweza kumwombea msamaha bibie Zari pale ambapo aliweza kuwakwaza Watanzania, kwa sababu hawa watu tunatambua ushawishi wao ni mkubwa zaidi, lakini pia vile vile wamekuwa wakijizolea mashabiki wengi zaidi kwa hapa hapa nchini Tanzania. Na hivyo baada ya kumwombea msamaha na Watanzania tunatambua kabisa kwamba ni watu wenye moyo wa ukarimu, waliweza kumsamehe bibie Zari kwa sababu wanatambua jambo hilo lilikuwa ni nje ya uwezo wake, lakini pia vile vile masuala mazima ya hasira, kwa sababu wengi wanaokosea ni watu ambao kiukweli wamekuwa wakileta hasira nyingi mara kadhaa. Mimi nasema kwamba mtu ambapo unakuwa huwezi kumfanyia kitu chochote kile, kwa maana ya kwamba anaweka bando mwenyewe, basi huwezi mpangia au kumzuia nini akizungumze au nini asikizungumze. Lakini nasema kwamba Zari alikuwa katika hasira kwa sababu jambo hilo Watanzania walikuwa wamemkwaza zaidi. Bwana, mimi naweza nikasema kwamba jambo hilo limekwisha malizika na bibie Zari amekwisha kubali kwa mara ya pili tena kwamba yupo tayari kuja nchini Tanzania, na mtu mzima Diamond Platnumz amesema kwamba na ameahidi kwamba atampokea Zari kwa sababu yeye ni mama watoto wake na mtu mmoja ambaye aliweza kumpa heshima kubwa zaidi. Na hivyo basi kutokana na yale yote ambayo yanaendelea chini kwa chini, huenda wawili hao pale pale watakapoweza kukutana tena ndipo ambapo penzi lao litakuja kuonekana hadharani tena, kwa sababu kwa sasa mahusiano yao inaonekana kwamba ni issue ambayo ni serious zaidi. Kiukweli kila shabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady anapenda kuona kwamba kwa sasa mahusiano haya yanakuwa yamewekwa public, kwa sababu hawa watu wana mashabiki wakubwa, lakini pia vile vile ushawishi wao katika mitandao ya kijamii. Mimi naweza nikasema hakuna mtu ambaye anaweza kufikia ushawishi wa watu hawa wawili. Zari amekuwa ni mmoja wa watu ambao anawamotivate sana wakina mama Pia vile vile akina dada ambao wanaendelea kutafuta maisha, lakini pia vile vile kwa mtu mzima Diamond Platnumz naweza nikasema kwamba ni msanii ambaye kiukweli amekuwa akikonga nyoyo za mashabiki wake mara kadhaa. Hivyo basi hilo jambo kwa sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kukili na kusema kwamba anampa Zari heshima kama mke wake wa ndoa na ataendelea kufanya hivyo mpaka pale ambapo yeye mwenyewe aliahidi kwamba yupo tayari kuweza kurudiana na bibi Zari the Boss Lady. Hivyo basi penzi lao pale ambapo litawekwa public, kiukweli naweza nikasema linaweza likawa jambo zuri na kila mmoja akalifurahia. Mimi naweza nikasema kwa mashabiki wa bibi Zari na mtu mzima Diamond Platnumz ni muda wenu wa kufurahia, kwa sababu wambea walikuwa wakizungumza na kusema kwamba kapo hii inaweza isirudiane. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kwa sasa 90% watu hawa wamerudiana, na leo hii moja ya watu ambao yeye anasema kwamba Kings of all social media, hapa namzungumzia Lemutuzi, amesema kwamba watu wataona aibu sana kwa sababu Diamond Platnumz na bibi Zari ni lazima warudiane. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu. Baki nasi, asante sana.